Asante. Kwa majina naitwa Fatuma Kibasa, nafanya kazi na shirika la Action for Community Care, ni project officer. Leo hii tupo kwa ajili ya semina elekezi kwa waandishi wa habari inayohusiana na masuala ya HIV au VVU kwa watoto, tukijadili kuhusiana na umuhimu wa huduma za VVU kwa watoto, changamoto ambazo wanakutana nazo watoto kwenye kupata huduma za HIV, lakini pia tukijadiliana masuala mazima ya kuwasaidia watoto ambao wanaishi na virusi vya ukimwi kuweza kupata dawa pamoja na kupata huduma za kimsingi za kiafya.
Kwa nini watoto na si wanaume?
Ya watoto, kwa sababu ya takwimu za kitaifa ambazo zinatuambia kwamba watoto wengi bado hawajafikiwa na zile huduma za kiafya. So kuna kundi la watoto wengi ambao tunawatafuta, wako kwenye jamii tunaishi nao, bado hawajaweza kufikiwa na huduma za kiafya, tofauti na wanaume, wao wameshafikiwa pamoja na makundi mengine ya wanawake. Kwa watoto wengi bado hawajafikiwa, na ndio maana tunajitahidi kuchechemua na kufikisha ujumbe sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba watoto wengi wanapata huduma za kiafya, hasa watoto wanaoishi na VVU.
Wito wenu sasa ni upi kwa serikali na mashirika mengine ili kuweza sasa kufanya uchechemuzi ili kufikia hilo kundi kubwa la watoto ili kuondokana na changamoto hii kama si kuipunguza?
Asante. Wito wetu sisi kama wadau, tunaomba serikali pamoja na sisi wadau tukishirikiana na makundi yote kuhakikisha kwamba watoto wanafikiwa na huduma rafiki ambazo zinapatikana kwa urahisi, lakini tukiwashirikisha wazazi wao ambao tunajua wao, wazazi au walezi ambao tunajua wao kwa namna moja ama nyingine wanasaidia malezi na makuzi ya wale watoto. Kwa hiyo wito wetu mkubwa ni ushirikiano kati ya sisi kama wadau pamoja na serikali kuhakikisha kwamba hizi huduma zote zinazokuwepo za watoto zinakuwa ni huduma rafiki na zinafikika kirahisi.
Madam, unaweza ukatuambia ni kwa kiasi gani tatizo la ongezeko la maambukizi kwa watoto limekithiri kwa Tanzania?
Kutokana na takwimu zinavyotuendesha kwamba tuna 73% ya 95 ya kwanza ya kidunia, tuna asilimia tena 73 ya 95 ya pili ya kidunia pamoja na 67% ya 95 ya tatu ya lengo la kidunia. Hii inaonyesha kwamba watoto bado hawajaweza kufikiwa, kwa maana ya wale watoto ambao wanafahamu hali zao, wanaofahamu hali yao ya maambukizi wamefikiwa kwa 73%. Wale watoto ambao wameunganishwa na vituo vya tiba na matunzo wamefikia 73% nje ya 95, lakini wale ambao wanatakiwa wafubaze sasa virusi wamefikiwa kwa 67%, tukiachana na ile ya kidunia ambayo inaitaka walau tufikie 95%. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba watoto kwa kiasi kikubwa bado hawajafikiwa, na ndio maana tumeamua sasa kujikita moja kwa moja kwenye huduma za kiafya za watoto, hasa watoto wanaoishi na VVU.
Labda tatizo ni nini ambalo linaonyesha kwamba watoto hawa imekuwa ni ngumu kuweza kuwafikia?
Kama ambavyo tulikuwa tumeita semina kwa waandishi wa habari, tulikuja kujadili changamoto ambazo sisi kama watekelezaji wa mradi kwenye ngazi ya jamii tumeweza kuziona ambazo zinawafanya watoto sasa wasiweze kupata hizi huduma. Kwanza kabisa, wazazi wamekuwa kama wabinafsi. Wao wanaenda kwenye vituo vya afya lakini wanakuta hawabebi watoto wao, wanaenda wao peke yao. Lakini pia tumekuta changamoto ya kuchelewa kuwafahamisha watoto hali yao ya maambukizi. Unakuta mtoto anatumia dawa lakini hafahamu anatumia dawa kwa sababu gani. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya kiuchumi ambayo unakuta kwa maeneo ambayo yako kwenye nje ya mji, unakuta kituo cha afya kiko mbali. Kwa hiyo mzazi unakuta aende yeye kuchukua dawa, ambebe na mtoto mgongoni kwenda kuchukua dawa, imekuwa ni changamoto kwa sababu wamejikuta wanatembea umbali mrefu. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tumezijadili za tukiachana na changamoto za kiuchumi, za kijamii pamoja na mila potofu ambazo unakuta mtu anahisi labda nimerogwa au mtoto labda ana changamoto tu nyingine ambayo sio ukimwi. Kwa hiyo hiyo ndio imetufanya tujadili na hiyo ndio inatufanya hizo changamoto inatufanya tuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinatatuliwa.
Labda mradi huu ni wa hapa Dodoma au mtaenda pia na mikoa mingine?
Kwa sasa hivi mradi unatekelezwa kwenye mikoa miwili, tunatekeleza kwenye mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Dodoma. Lakini kwa mkoa wa Dodoma tunafanya kwenye wilaya tatu ambazo ni wilaya ya Kongwa, wilaya ya Chamwino na wilaya ya Dodoma Jiji.
Mnafanya kwa kushirikiana na serikali.
Ndiyo, tunafanya kwa kushirikiana na serikali, wadau mbalimbali kama hivi nyinyi, lakini pia tunafanya kwa kushirikiana na vituo vya afya, jamii kule chini ambao tunawaita community case workers, ambao wote tunafanya nao kazi katika kuhakikisha kwamba Tunamfikia mtoto ambaye tunamtafuta.